Mheshimiwa Spika, mwisho kulikuwa na maneno mengi ya faraja kwetu katika mjadala huu, yametutia moyo, tumeyapokea, tumefurahi. Hatukutegemea kwamba bajeti yetu ingekuwa na hamasa na shamra shamra na pongezi kiasi hiki. Tumefurahi. Tumesikia maneno Mheshimiwa mzee wangu Mzee Deo Sanga, mdogo wangu Mheshimiwa Tauhida, kwamba hayo maneno yanayosemwa msiyasikilize kabisa. Mheshimiwa Spika, sisi tunayasikiliza. Naomba nitofautiane nao. Tunayasikiliza kwa sababu yanatusaidia. Tunayasikiliza, hayatutoi relini, ila tunayasikiliza. Tunayasikiliza kwa sababu kwanza yanatuongezea umakini. Unajua, mtu akiwa anakusema kwa maneno ya uongo, anakusingizia mambo, mnakaa na wenzako, jamani, mmeona, hebu tusije tukafanya mambo ya hovyo alafu ikaja ikaonekana ni kweli. Kwa hiyo tunashikana kwamba bana, Kwa hiyo inatusaidia kuwa makini. Unajua, ukiwa unamulikwa unakuwa makini. Kwa haya maneno yanatufanya saa zote tuwe macho. Pili, haya maneno yanatuongezea hamu na hamasa ya kupata matokeo. Unajua, sisi hamasa yetu ni imani ya Mheshimiwa Rais kwetu. Hamasa yetu ni matokeo ya kazi yetu kwa uhai wa chama chetu. Hamasa nyingine ni kuwasaidia Watanzania kwa majukumu tuliopewa. Lakini hamasa ya mwisho ni maneno haya, kwa sababu si unataka upate matokeo. Unajua, mtu akikusema wewe hufai, maana yake unajitahidi ili uonekane unafaa. Kwa hiyo haya maneno yanatusaidia, ndio maana tunayasikiliza. Lakini pia haya maneno yanatusaidia kwa sababu yanawaamsha wanaotupenda na wanaotutakia heri ili watuombee dua na sala. Yeah. Kwa sababu ukisemwa sana, rafiki zako, ndugu, jamaa wanasema Mungu msaidie, msaidie, wanaamka. Kwa hiyo hii pia inatusaidia, sala na dua zinaongezeka. Kwa hiyo tunayapenda. Lakini mwisho yanatusaidia kwa sababu yanatufundisha kuwa na subira, yanatufundisha kuwa na ukomavu, yanatufundisha kuwa na uvumilivu ili tuwe viongozi bora zaidi. Kama nirudie, maneno haya yanatusaidia kwa sababu yanatufundisha ukomavu, yanatufundisha kuwa na subira, yanatufundisha kuwa na uvumilivu na yanatujenga kuwa viongozi bora zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi tunasema waendelee kwa sababu yanatusaidia. Sisi kisasi chetu ni matokeo. Ndio mwisho. Naomba nirudie. Hatutabishana, hatutatupa maneno, hatutajitetea, tutalipa kisasi kwa matokeo. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe afya na uhai, tuendelee kuruzukiwa na imani ya Mheshimiwa Rais, na tutapata matokeo, tutakuwa tumetimiza mchango wetu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja. Asante.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana.